Unaweza ukawa smart like a praise and worship team today, but mjue Mungu. Hebu mpe tano jirani uliyekaa naye. Mwambie hilo ndio jambo la muhimu. Kumjua Mungu. Because today nimenyosha mikono, mmependeza. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Sasa tuko hapa kujifunza Mungu alivyo. Hapa hatuji kupokea vitu, tunajifunza kujua Mungu alivyo. Halafu ukimjua yeye anaanza kuoperate, anaanza kuyafanya unayoyataka, kwa sababu ukimjua anatengeneza mahusiano na wewe, na akiweka yale mahusiano anakusaidia mahitaji yako. Isoma hiyo,
Naisoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Ayubu 22:21, Biblia inasema, jua sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
soma kanisa lote, soma kanisa lote, soma kanisa lote. Aya, 1, 2, 3.
Mjue sana Mungu.
Amesema mjue Mungu. Amesema nini?
Mjue sana Mungu.
Kuna neno kibibilia, huo ni msisitizo.
Sana.
Yaani wekeza nguvu pale, mtafute Mungu kama unavyotafuta fedha. Wekeza pale. Tunahangaika kwa sababu Mungu hayupo. Mungu ukiwa naye kila jambo linawezekana. Ayubu, oh, funika macho. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno la asubuhi na kuhitaji wewe kama mwalimu wetu tusaidie kuelewa. Roho Mtakatifu, Roho mwema, tembea na sisi kwa kiwango kikubwa. Roho ya utulivu ikatawale, mamlaka zote zikanyamaze kimya kama sio za kwako, lakini kama ni za kwako na zenyewe zina utaratibu. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Haya, turudie hapo. 1, 2, 3.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Rudia tena.
Mjue sana Mungu.
Ameandikwa ujue sana mchungaji wako.
Hapana.
Imeandikwa ujue sana dini ya baba yako.
Hapana.
Na watu wanazijua dini kuliko Mungu. Ndio maana hata ukimwambia Yesu anaokoa, mimi nina dini yangu. Kujua dini hakuleti mema. Dini ni kitanzi kinakufunga usielewe mambo mengi. Lakini wokovu ni kumtafuta Mungu. Mpango mkubwa wa Mungu kukutafuta wewe, lakini akishakupata anataka umjue. Sema amen. Mtu yeyote aliyefanikiwa ni yule aliyetafuta kumjua Mungu. Mshike mkono jirani, mwambie tafuta kumjua Mungu ili uwe na amani kwenye maisha ulio nayo. Sema amen. Sema amen. Sasa nina mambo kadhaa hapa ambayo tuliyasoma soma na wengine wakayaandika. Ukimtafuta Mungu utakuja kugundua mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo utaligundua wakati unamtafuta Mungu, na bahati nzuri ukamsogelea, hata kama ni kwa kupapasa, utagundua yeye ni Mungu, hafananishwi na chochote. Utakuja kugundua Mungu ni Mungu na hafananishwi na chochote kabisa. Halinganishwi na chochote, hafananishwi na chochote. Zaburi 113 mstari wa 4 mpaka wa 6. Leo tumeanza mapema kwa sababu tunamaliza mapema. Wanaume hawanaga mambo mengi, wanataka wakapikiwe. 113 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Wow.
Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote,
Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote,
na utukufu wake ni juu ya mbingu.
Na utukufu wake uko juu ya mbingu.
Ni nani aliye mfano wa Bwana?
Ni nani aliye mfano wa Bwana?
Mungu wetu aketie juu,
Mungu wetu aketie juu.
anyenyekeaye kutazama.
Rudia kusoma hapo, kuna watu hawajafika wazembe wa kufungua Biblia. Rudia hapo.
Narudia kwa msaada wa
Au tusome kanisa lote tu. Maana leo nasikia upako vibaya mno. Ehe, twende wote, weka bwana. Sio sitaki kukupa shida. You are very very smart today. Ah, twende.
Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote.
Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote. Na unapotaja mataifa unataja miungu. Kila taifa lina miungu yake. Lakini huyu tuliye naye yuko juu ya mataifa yote, ambaye wewe unamwamini. Na sio mataifa tu, yuko juu ya kila kitu. Yuko juu ya mapepo na majini, yuko juu ya wachawi wote duniani, yuko juu ya magonjwa. Pokea hiyo nguvu na ujue Mungu uliye naye sio wa kawaida. Tazama jirani aliyekaa naye, mwambie unaelewa sifa za Mungu uliye naye.
Wewe unaelewa sifa za Mungu uliye naye.
Na ndio maana Biblia inasema kwenye Wafilipi 2:5 na mpaka 10 na ngapi pale, anasema Yesu alipewa jina lile lipitalo majina yake, kwa sababu ndio sifa alionayo. Akiwa na hilo jina, kile jina litaanguka chini. Ndio maana wewe ukishajua nafasi ya Mungu uliye naye, vyote vitakusujudia. Wachawi watapiga magoti, waganga watapiga magoti, magonjwa yatapiga magoti. Come on. Sijui kama naongea na mtu aseme amen. Chochote unachokijua kwa Mungu ni cha kawaida sana. Mungu uliye naye, sisi tunamuita Mungu aliye hai. Wanaweza kuwa miungu wengi, tunazungumza Mungu aliye hai, aliyekuokoa. Kwa sababu pia hata mumeo anaweza kuwa Mungu, mkeo anaweza kuwa Mungu, biashara yako inaweza kuwa Mungu, kazi yako inaweza kuwa Mungu. Kitu chochote ambacho kina take place, kinachukua nafasi ya kwako wewe ya imani, ni Mungu wako. Na ndio maana wako watu wamejichongea sanamu. Kutoka 20 tulisoma mstari wa kwanza na wa pili.
Naisoma kwa msaada wa Mtakatifu.
Soma wote tu, leo tunasoma wote tu. Yaani leo hakuna hapa wa kusomewa, wote tu. Ili hata kama una macho yanachanganya maneno leo yaone vizuri. Unasoma yanapandilia. Leo uone vizuri.
Sawa.
Haya twende. Kutoka 20 mstari wa kwanza na wa pili. Twende.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika roho ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kuna sanamu za kuchonga kwa mikono, kuna sanamu za kuchonga kwa vitendo. Unamtazama tu hivi mtu anakuwa sanamu kwako. Ndio maana nikasema usiabudu mtu, usipige magoti kwa mtu. Mtu hawezi kubadilika kuwa Mungu kwako, hata kama anayasaidia maisha yako. Of course wewe sio mtu wa kusaidia ukishajijua. Unasaidiwa kwa sababu hujijui. Unaanguka anguka mbele ya watu, unapiga piga magoti kwa sababu hujijui. Anayejijua hawezi kumwabudu mtu, anamheshimu, anampenda, hawezi kumwabudu. Nataka leo nafasi ya ibada ibaki ya Mungu kwako. Naongea na mtu mmoja hapa, anasema mimi ni Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Sasa ukimtafuta utakuja kugundua yeye ni Mungu, hafananishwi na chochote. Umeandika kitabu gani hicho? Zaburi, sio? Hafananishwi kabisa na chochote. Umefika mpaka 6.
Ulikuwa bado mstari wa 6.
Haya, na utagundua yeye pekee ndiye anayepaswa kuabudiwa. Unapojifunza unakuta yeye pekee ndiye anayepaswa kuabudiwa. Mathayo 4:10, Kumbukumbu 6:13 mpaka 15. Nataka twende haraka sana, sababu leo kuna vitu tutavishusha hapa, Mungu atusaidie. Nisomee sasa, wewe soma haraka haraka, maana ukienda wengi tunachelewa. Soma haraka haraka.
Mathayo 4:10, nitaisoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndipo Yesu alipomwambia,
Yesu akamwambia nani? Shetani.
nenda zako Shetani,
Nenda zako Shetani.
kwa maana imeandikwa.
Shetani alikuwa anataka aabudiwe. Shetani alikuwa anataka apigiwe magoti. Shetani alikuwa anataka asujudiwe. Ninyi huyo mwacheni rafiki yangu huyo, tutakutana baadaye. Sema amen.
Amen.
Yesu anamwambia hapana, hapana.
Msujudie Bwana Mungu wako.
Sikiliza. Hebu msaidie huyu atulie. Yako mambo manake iko hivi, kumsujudia shetani ni pale unapoyafanya ya kwake. Ukisema uongo unamsujudia, unamwabudu. Ukifanya zinaa unamwabudu. Manake wewe kama umefanya jana zinaa, leo hapa unaona sasa mambo hayo. Yesu alimkatalia akamwambia nini?
Msujudie Bwana Mungu wako,
Msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
umwabudu yeye peke yake.
Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa, ni yeye. Umenielewa mpaka hapo? Kuna vitu vingine wewe hujamjua, hujamjua. Wamjuao Mungu wanaelewa sifa za Mungu wao, namna alivyo, anachotaka na asichokitaka. Basi naongea na mtu sijui. Angalia jirani, mwambie hivi, unajua Mungu anachokitaka wewe na asichokitaka? Haumjui, huwezi ukajua. Ndio maana kuna mtu anaweza kuwa kanisani anavuta bangi, anaweza kuwa kanisani anafanya mambo ya ovyo. Kwa sababu gani? Hajamjua Mungu na mambo yake. Na mimi leo nimekuja kukujulisha siri za Mungu tuliye naye. Sio kama unanielewa bwana eh? Binafsi. Usitake ile general, anataka binafsi. Nataka umjue wewe Mungu peke yako. Kwa sababu ukimjua hautamhitaji pastor kwa kuombee. Utahitaji kumwita Baba uliye naye. Na hakika atafanya mambo, sema amen. Na leo atafanya manuva mpaka utashangaa. Ukimjua yako mambo yatarahisika. Unalialia kwa sababu humjui. Halo? Halo? Wengine unachonga sanamu ya mchungaji unaiweka hapo. Ukipata shida unamwangalia hapo. Wewe hilo ni sanamu. Usipige magoti kuangalia ni picha la mtu hapo. La nini? Ni mtumishi wa Mungu, mheshimu. Lakini usimwabudu. Hata mimi usiniabudu. Mimi sio Mungu wako, sina hata mbingu. Yaani mimi sina mbingu ile nakuelekeza tunakokwenda. Full stop. Ni kama ma air hostess. Sema jamani tutaruka kwenda Mwanza hivi na hivi hivi na hivi. Hivyo tu. Wakati mwingine ndo mara yake ya kwanza kutueleza Mwanza hajawahi kufika. Kwa hiyo mimi nacho pamoja na kwamba mimi nimemtafuta sasa nikamuelewa. Ndio haya ninayokuambia ni sahihi kwamba yuko mwenyewe tu. Halinganishwi na chochote tu. Na ukimuona hivyo basi. Sema amen. Nikawaambia Ijumaa, acha maombi ya mtu asiyemjua Mungu. Anaomba huku anawaza mtu. Baba, katika jina la Yesu, naomba unishushie mkate, naomba unishushie na nini na nini. Akitoka tu jirani. Hebu unajua mimi ndugu yako wote tunasali pamoja na nini na nini, hebu nisaidie mkate mwenzako. Ndio Biblia inasema tupendane. Ulikuwa unaomba nini? Wewe ulikuwa unaomba nini? Kwa sababu anayeomba Mungu akiomba anatoka. Haendi kwa mtu, anajua Mungu ameshanijibu. Na anaenda anamwamini Bwana. Anaenda anafurahia jina la Bwana aliye hai. Hawezi akapiga magoti kwa mwanadamu. Nilipojua hilo ndo nikagundua kumbe maisha sio vitu. Maisha ni kumjua Mungu. Mimi zamani nilikuwa muoga wa maisha. Yaani mke wangu akiniambia, wewe sasa tunahama hapa, tunakwenda, tunahama tena.
Tena tunahama, hiyo kodi itatoka wapi? Mke wangu jamani, tunahama. Utakuta ameshaenda. Kuna siku nimekuja kumtafuta huku nikakuta hayupo. Nikaelekezwa amehamia kule. Uoga. Watu waoga hawamjui Mungu. Muoga wa maisha hujamjua Mungu. Na ndio maana unaabudu watu. Kuna watu wamechukua nafasi ya Mungu kwako. Hata akwambie leo usiende ibada, unaacha. Si Mungu wako? Unaweza akawa mume anakuambia tu leo hakuna ibada, mke wangu leo tutakwenda Kibada. Kuna kitu Kibada huko. Kuna zoo. Tunakwenda zoo Kibada. Mimi nina nafasi Jumapili tu ya kwenda Kibada. Oh, hakuna ibada, tunakwenda Kibada. Na wewe sawa, mume wangu, huyo ni Mungu wako. Kama ulikuwa hujajua. Sasa bahati mbaya huyu uliyechonga sanamu kwake hana huo uwezo. Sababu yako mambo hawezi kuyafanya hata kama ana hela kama nini. Lakini na kuna jambo likija, hela inanyamaza kimya. Niliwaambia kuna rafiki yetu mmoja amekuja hapa akatuambia, mimi sijui kama amekuja leo. Simuone hajafika. Hajafika. Atakuja. Ana hela, anasafiri Dubai, si wapi wapi, mume wake ana sukari, haoni vizuri, macho yamepofuka, sijui ana mambo yote yote, figo zimefeli. Na pesa anayo. Anakwenda kutibiwa milioni 29 mpaka 30 huko Uhindini. Uhindini si unapojua India hiyo. Atibiwi hapa, anakwenda Uhindini. Figo zimefeli, sukari imemharibu, kila macho hayaoni, kila mahali kaharibika, fedha imenyamaza kimya. Nikamwambia bado liko tumaini. Sema amen. Kama wewe uliyekuja leo, bado liko tumaini. Hata kama umekataliwa, bado liko tumaini. Hata kama umekutupa, bado liko tumaini. Leo Yesu atakuokota tena katika jina la Yesu aliye hai. Shika mkono jirani, mwambie pesa sio kila kitu rafiki.
Pesa sio kila kitu.
Anaenda hapa Muhimbili kila mwezi kufanya nini ile? Dialysis. Kila mwezi kusafisha figo, kusafisha figo. Zote mbili. Nikamwambia usipoteze hela bure. Njoo mlete hapa kanisani, tutaziamuru kama zimeharibika sana ziende, ziwekwe zingine. Kama maisha bado tunamuongezea na miaka ya kuishi. Mungu ana spare bwana. Mungu ana spare part za kubadilisha ama kuhuisha. Bahati nzuri ni mfinyanzi wa ajabu, anaweza kufinyanga kilichoharibika na leo akafanya hiyo kazi katika jina la Yesu aliye hai. Ukimjua hakuna shida. Mpe tano jirani, mwambie unajua sasa hapa ndo unaanza kugawanyika na watu hapa. Asiyemjua unasikia hey, figo. Mchungaji figo, unajijua figo. Wewe kuna mama kaja hapa figo zimeharibiwa na mavidonge. Na yeye hajafika na wewe. Hapa hapa na nyie mnajua. Zote mbili. Tukaziamuru kwa jina la yule tunayemjua. Sio uwezo wangu. Bahati nzuri sio kwa uwezo kangu kale. Kale ni ka Mungu kale. Wala mimi sina chochote pale. Na ndio maana mimi usiniabudu mpendwa, sina kitu. Mimi napewa uwezo na Mungu tu. Ndio maana nikikwambia neno wewe liamini, ni la Bwana. Usianze kuuliza uliza maswali, utachelewa bure. Kwa nini nikwambia unapokea uzima ukaamini? Nikwambia toa sadaka ukakataa. Siulize wewe jirani yako uliyekaa naye. Mbona pastor akikwambia umepokea uzima unaamini? Mbona mnagombana kwenye matoleo? Mshike mkono jirani, unajua unaelewa wewe unachoambiwa hapa? Yule mama akaja hapa, mnajua, tukamuita Masihi, mnajua, anaruka ruka. Najua alipiga simu yuko Morogoro, anaruka ruka, figo zote ziko mahali pake. Akaenda Muhimbili wakapima, mama, Figo hizi mbona kama zimezaliwa upya? Anaweza kubadilisha mabaya kuwa mema. Anaweza. Wewe unaona hivyo kwa sababu humjui. Wewe unaona hawezi kwa sababu humjui. Leo nitakuonyesha vitu mpaka utashangaa. Na leo wewe usiwe na pressure, dakika chache tunamaliza pyu. Na tukifunga hapa nyumbani usikae kae. Nyumbani. Sema amen. Akaja ndugu yake mwingine kutoka huko Songea, mnajua, akalazwa Muhimbili hapa. Alianguka siku ya Jumapili kama leo, akapoteza fahamu. Jumapili hiyo tukaomba wote, mnakumbuka? Baba baba baba, na yeye figo zote mbili zilikuwa zimeharibika na ana magonjwa ya zinaa makubwa. Tukashusha moto hapa, mlikuwepo na nyinyi mliomba Mungu, mnayemjua. Pale pale Muhimbili wakamruhusu. Pale pale figo zikarudi mahali pake. Pale pale ukimwi ukaondoka. Na wewe hiyo nguvu hujaijua tu, wewe unadharau. Hebu muulize jirani yako, wewe Mungu unamjua kwa kiwango kipi?
Hivi wewe Mungu unamjua kwa kiwango
Kwamba una jambo linaweza likamfanya Mungu eti asikitike, awe na huzuni, aanze kusema mwanangu sasa nimeshindwa. Hivyo anasema katika yeye kila jambo linawezekana. Alimaliza msalabani kila kitu. Shida ni wewe. Mungu hawezi kufanya vitu ufahamu wako ukiwa mdogo. Anafanya vitu ufahamu wako mkubwa unaomuelewa na kumjua. Yeremia 9:23 anasema jambo pale. Juzi hapa nikasema habari ya kupanda mbegu, kuna watu wakanuna. Mbegu tena, mbegu imekuwa shamba. Aya, soma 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 chache.
Soma mstari wa Mtakatifu.
Yaani leo nataka nikupe vitu alafu tuombe. Twende.
Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu
Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu alizonazo, wala tajiri, pamoja na kwamba utajiri ni mzuri, pamoja na kwamba utajiri ni sifa ya Mungu, lakini usijisifu kwa sababu ya utajiri.
kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi
Ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi.
na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Poleni, nafikiri kuna moshi unaingia, wala msipate tabu. Kuna moshi wamechoma watu vitu. Nakwambia ibada leo ina vita tupu, lakini tutamaliza. Kuna mtu amekusudiwa hapa. Semeni amina. Usijisifu kwa sababu ya mali wala maguvu ulionayo wala hekima, ufahamu, elimu ulionayo. Wako watu duniani wana maelimu makubwa, hata ukimwambia habari za Yesu anakushangaa. Anasema, pastor, niokoke kwa sababu gani? Hajanaswa. Hujanaswa. Hebu mpe tano jirani, mwambie hello. Unamjua Mungu kwa kiwango gani?
Unamjua Mungu kwa kiwango gani?
Sababu wako watu wanamjua wakati mwingine Mungu kwa kiwango kidogo sana. Na ndio maana huwa wanamtegemea kwenye maombi ya asubuhi. Baba umeniamsha, asante, unipeleke ninakokwenda, nifike salama. Amen. Anaenda. Anaomba huko, anavaa na suruali yake, katika jina la Yesu unipeleke salama kuanzia leo. Wewe haijakupata. Kuna siku utatafuta, mimi nilikuwa kama wewe. Yako mambo yakanipata, ikabidi nimtafute. Nikamwambia upo kweli? Akaniambia nipo. Umeniita? Eh. Hapo kuna mahali kwenye maisha unaona giza totoro. Hapo ndipo utakapoanza kumtafuta Mungu. Sasa kabla giza halijaja, mimi nakufunua sasa hivi ili uanze mapema.
Amen.
Yakija mabaya hutatikisika, unamjua. Ngoja niongeze. Mwambie jirani, ondoa ibada kwa watu, ondoa ibada sehemu nyingine. Na nikasema hapa, wakati mwingine hiyo mic yako iangalie. Wakati mwingine wako watu wako makanisani na wanakwenda kuabudu makaburi Disemba. Unaona tu watu wanaenda hivi. Magari yamepangana tu kuanzia Mkata mpaka Korogwe yanaenda hivi. Wanapiga visusio kule, wanarudi makanisani. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, amekubariki sio na nini na nini, piga visusio. Wengine wanakwenda kwetu huko, kuna mamilima kule Usukumani. Yako kule. Waliacha wachawi wakubwa kina Mwana Marundi, kina Ibambangulu. Wewe wajui hao. Kwa sababu hujawahi kufanya hiyo research. Kuna watu walikuwa ni washirikina hii nchi wakubwa. Nakwambia kweli. Na mimi huwa ninakwambia wala sikufichi. Hii nchi sio ya Kikristo wala sio ya Kiislamu. Hii nchi ni ya kipagani. Kama ulikuwa hujui. Yaani hili ni mfumo lote, hata kama kuna watu wa serikali humu, hili ni la kipagani. Maushirikina ndio wanayotawala. Si mnalogana mpaka maofisini nyinyi na mna digrii. Tunaongea na mtu aseme amina hapa. Kuna watu wana mahirizi na ana masters degree. Na ana mguu wa kuku, sio bastola. Mguu wa kuku kabisa wa kienyeji. Mguu wa kuku kabisa.
My father.
Mtazame jirani uliyeka, ukiona mtu kanuna hivi ujue yeye ni miongoni mwao. Kuna mtu anaongea uelewi. Naongea nini? Hii nchi ni sasa, msinitupie mawe. Mimi naongea mambo ya kiroho. Ni mambo ya kiroho. Moja, mimi nawaambia hii nchi hata maajali haya hayataisha. Hayawezi hata msome madaraja yote ya leseni, madereva wazuri. Kuna mahali mibuyu inaotaga tu katikati ya barabara. Unaona limbuyu hili hapa. Utalikwepea wapi wewe na hiyo leseni yako si? Ndio nakwambia. Madereva hawa mkiwauliza wanajua mambo mengi. Ila mkiwa huku juu huku mnajifanya mwelewi. Na nataka madereva sasa msome ili ajali. Wewe kuna watu wanaona mbuzi saa 9 usiku wako barabarani Makanya pale. Nenda Moshi. Kuna dereva alikuwa anasimulia mwenyewe. Anasema mimi anaendesha mabasi ni mwanamke. Anasema tumefika Makanya nikaona mbuzi saa 8 saa 7 usiku wamejaa barabarani. Wanaenda tu, yani hawana hata shida. Wanaenda namna hii. Anawakwepa kuja kugeuka kuangalia huku upande wa kioo chake cha kutazama nyuma huko hakuna mbuzi wala nani. Saa 7 usiku. Sasa si ndio hao wana ni mfumo la ushirikina. Ndio maana hata nyinyi wengi mna mfumo wa ushirikina. Unakuja kanisani ukiombewa tu uamini mpaka upewe kitu. Huo ni ushirikina. Tazama jirani uliyekaa naye. Ana akili ya ushirikina. Ndio maana leo yuko kwa Mamposa, kesho kahamia kwa Kisugui. Ushirikina. Unajua ushirikina. Ndio ni mfumo la nchi. Mimi nchi yangu hii naipenda sana, lakini kweli kabisa mfumo wake wa kiroho ni mbaya. Ni mbaya. Ni mfumo wa ushirikina. Ndio akina Mwana Marundi hapa, Ibambangulu, machifu walitusimika. Na sasa hivi wanarudi taratibu. Tuna mali kila kitu. Kwani kama hujarogwa wewe ungekuwa tajiri? Tumtazame jirani yako. Mwambie wewe umerogwa kweli kweli toka umezaliwa. Umerogwa. Ni mfumo linakuroga. Sasa msinikasirikie, mpe tano jirani uliyekaa naye. Muulize, kwani sisi hatuna dhahabu? Hatuna almasi? Hatuna madini ya kutengeneza ndege? Si yako Mbeya. Wanyakyusa wote wako Dar. Madini yako Mbeya. Naona mchezo huu? Wamerogwa mpaka wakakimbia. Sema amen. Sasa tukiwaambia ombeeni hii nchi, tunamaanisha hii nchi unahitaji kuwa na Mungu kweli, umjue. Umjue, angalia jirani Kwambia wewe acha ubabaishaji wewe. Tunakuwa na wokovu feki kwa sababu tumerogwa. Tazama jirani mwambie, yaani wewe mambo yote unapambana pambana, umerogwa wewe. Umerogwa. Umerogwa na madhabahu ya nyumbani kwenu. Sisi ndo nchi pekee na makabila 120 na zaidi. Na unapotaja makabila unataja viti vya mababu na nguvu ya giza. Hakuna kabila lisilokuwa na tambiko, wote mlioko hapa mnajua. Sasa wote utatokea. Wewe kizazi cha kwanza babu alikuwa anatembea na ngozi ya chui. Kaifunga mbele, ana mkuki, ana kigoda cha miguu mitatu. Na wa pili, kwa sababu yale yanahamaga ni maroho tu yanahamia kwa mwingine, yanaendaga kizazi. Sijui kwa Wasukuma iko hiyo, sijui wengine. Unashangaa huyu kalizwa maroho hayo, huyu kalizwa maroho. Na yanasema tunataka bangili, yako mabangili mnayavaa kama urembo, ni ya matambiko. Mbona unashangaa ukivaa tu unaanza kuota huko kuzimu. Ziko bangili ambazo hazijaungwa. Wasukuma si wanajua. Tambiko kabisa. Shetani akilia kwa mtu anataka hilo. Lina mkuki na kaniki nyeusi. Na likimliza haendi shule. Sio kurogwa huko. Na ili mtu akunyime uelewa, anakunyima shule. Na wewe ukija huku sasa umeinuka inuka hivi, anakunyima ibada ili usipate uelewa wa Mungu. Sasa unakuwa limerogwa jeusi tili kwenye ufahamu. Leo mimi naukataa huo uchawi kwa jina la Yesu aliye hai. Moja ya watu kwenye hili taifa watakaoleta mapinduzi, nataka wewe katika jina la Yesu aliye hai. Lazima ukatae huu uchawi. Huwezi ukamwambia mchawi na kukataa kama hujamjua Mungu. Kuna pasta akaenda mkutanoni, akaanza, wachawi wote ninawaamuru kuanzia leo nimesimama hapa, hamtakuja tena. Akamwambia sawa baba. Usiku akamfuata. Siku ya kwanza tu ya mkutano Jumatano, hawa hapa. Wakakuta amelala hivi. Wakambeba, wakamficha uvunguni. Basi anaamka tu anaangalia, mbona nyumba imekuwa fupi kiasi? Kumbe chaga zile. Wamemficha wenyewe. Wakamvua nguo zote, hapo wakamficha pale. Hakuaga. Wewe usijivune kwa sababu ni preacher. Wako vijana hapa wamepanda panda. Mimi ni mhubiri wa Injili, namjua Mungu, namjua unayemjua habari zako wewe. Kwa sababu kuna siku watakuchanganya dunia hii na vimbunge. Kuna wachawi 17 walikaa Mtwara siku 7 chini ya maji. Unajua hiyo? Kwa ajili ya hii nchi. Nisikwambie mengine. Usije kwanza kuikimbia nchi hii. Unaelewa? Mimi ninakuambia vita ya kiroho ni mbaya kuliko vita ya mwili. Kwa sababu sisi hapa kwa nafsi, kwa namna nchi yetu ilivyobarikiwa, tulitakiwa tuwe, yaani hapa tumepaki tu, huyo kapaki jeep, sio jeep la kuota huko hapa. Yaani jeep gari. Unaelewa? Mwingine kapaki hapa Land Cruiser LC 300 series. Ameweka kabisa. Kwa sababu pamoja na kurogwa, lakini ndio nchi pekee ina spend money in East Africa. Watanzania ndio wanaonekana wana spend money kuliko Wakenya. Na kurogwa kote, tungefunguliwa vipi? Sumulize jirani uliyekaa naye, mwambie vipi wewe bwana? Kuna watu wamerogwa mpaka mbinguni hawataki kwenda. Rogwa mpaka umeaibisha. Wewe na unaambiwa, tulikuwa tunazungumza na wewe siku moja, wa Nigeria unawaelewa walivyo wachawi duniani, Afrika. Wanasema hivi, pamoja na uchawi tulionao, lakini ukitaka kwenda Tanzania ujipange. Sasa huyo ndugu yangu amepona, Mungu mwenyewe amemshikashika kwenye vidole, Ibada zenyewe mpaka abustiwe na simu ya mchungaji. Huyo karogwa. Angalia hata mume kana mtu aongee yuko tu hivi karogwa. Yaani wewe usipate taabu.
Utamki kitu.
Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kuleta habari za kupinga uchawi wa nchi hii, kupinga matambiko yaliyotengenezwa, kuyakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuanzia leo tunasimika mnara mpya wa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba wa roho zetu anayetutawala kila wakati na kila saa. Kama unaelewa useme amen. Shike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Wewe hujaona hata unaanza maombi, Baba katika jina la Yesu, siku ya kwanza wa moto, siku ya pili wa moto, wiki ya kwanza unafunga, wiki ya ngapi unafunga, wiki ya nne unashangaa tu maombi haya. Watu wanakuletea sambusa tu. Huyu anaomba hana akili, mpelekeni sambusa. Unasogezewa masambusa, unaanza kumshukuru Bwana. Asante Mungu, nilikuwa nakuomba, sasa umenijibu. Unazipiga zile ta. Naongea na mtu hapa, sema amina. Sio kila sadaka utaipokea. Jiepushe. Mimi kuna mtu juzi kaniambia, baba, na mimi nimekutafuta sana mchungaji, sijakuona. Nikamwambia mbona nitafuta wapi? Kanisa siliko hapa. Na mimi niko hapa na mafundisho ya ndoa kila siku. Mimi nakuja kanisani hapa kila siku. Ananiambia amenitafuta wapi? Nikajua huyu sio mtu mzuri. Labda kanitafuta kiulimwengu wa roho kule hajanipata. Njia za Mungu hazieleweki. Huwezi mimi ukanielewa. Mpe tano jirani mwambie ndio hivyo tulivyo sisi. Akaniambia nataka uniombee. Mimi naitwa fulani fulani. Nataka uniombee maisha yangu yanyoke nini na nini. Nikamwambia sawa. Ngoja nitakwambia. Ambia sasa lini nije? Nikamwambia wewe tafuta nafasi njoo. Basi kuna sadaka yangu nataka nikutumie. Nikamwambia hapana. Kwa mara ya kwanza, siku ya pili ile ndio nilikataa sadaka ya mtu kwa kuambiwa hiyo sio sadaka njema. Wewe umepokea ngapi ulivyo na uroho? Zimekukaanga. Kuna mahali zimekukaanga. Kwa sababu ukishaipokea yenye manuizi haikuui mapema, inaanza kushusha kile kiwango cha ukali ulionao. Taratibu maombi yanaanza kuondoka. Ukifunga tu ikifika saa 6 tumbo linakwangua, linakwangua, unafungua. Umeisha. Ila kwa sababu uko hapa wameula wachuya. Huko hawanielewi. Nasema wameula wachuya. Ni lazima tumjue Mungu. Ngoja twende. Ngoja twende. Usiabudu miungu mingine. Kwa hiyo mwaka huu Wachaga uende nyumbani kusalimia tu. Unaenda kuanza kulia kwenye makaburi ya babu yako ili babu yangu nikumbuke nikienda da wanipende, pamoja na kwamba mnafanikiwa na imani. Kumbukumbu Soma cha.
Ndio. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 nasema kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Aha. Yeye ndiye mmoja.
Amen.
Twende.
Nawe mpende Bwana Mungu wako
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo.
kwa moyo wako wote.
Ukimpenda mtu utataka kujua habari zake.
Sawa.
Mpe tano jirani. Mwambie ukimpenda mtu utataka kujua habari zake.
Ukimpenda mtu utataka kujua habari zake.
Ni kama dada yangu hapa, Jumapili iliyoisha wazee wamekuulizia. Hawa hapa sisemi uongo. Na leo umekuja ndio ujue wanakupenda. Wanasema hii jamani, jamani yuko wapi jamani? Leo huyu hapa. Umemwona? Sawa. Mtu ambaye hakupendi hatataka kujua habari zako. Na ndio maana kuna vijana unajieleza mno, wewe ni mpumbavu, hupendwi. Maelezo yote unayaweza. Mimi yatima, umeulizwa.
Wakazie baba. Weka mtu mahali baba. Yatima.
Ukiona mtu hakuulizii habari zako, hakupendi, hataki kujua.
Yatima, yatima.
Mimi wanawauliza habari zenu kwa sababu I love you. Simseme amina. Na ndio maana usipokuja nitapiga nini simu au nitatuma mtu, unataka kujua hizo habari. Yuko wapi mtu huyu? Kwa sababu I love you, nataka kujua habari zako. Kama sikupendi sitauliza. Wewe mtu asiyekupenda hatataka kujua habari zako. Sasa mtazame jirani, muulize wewe.
Wewe
Mbona sijasikia unaniulizia ulizia nilipokuwa? Yaani utagundua jambo moja, hakupendi. Ni hicho tu. Ndio Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo. Na tunapozungumza nao tunahusisha moyo. Moyo kuweka mikononi mwa Mungu. Huwezi ukamjua Mungu kama moyo wako umemkabidhi mtu. Huwezi. Mpe moyo tu. Muda wote utataka kujua habari zake. Ndio kuna mwimbaji akaimba hapa, nataka nimjue. Huyu aligundua kitu kikubwa sana. Akaacha mambo yote akatamani kumjua Mungu tu. Maana ndio maisha. Maisha ni kumjua Mungu. Mpende, mwangalie jirani yako. Wewe mpende Bwana Mungu wako
mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote.
kwa moyo wako wote.
Sasa dada yangu uliyeko hapa, usimkabidhi kijana moyo. Don't do that. Utakufa.
Mapema.
Utakufa mapema. Na ndio maana kuna kabinti tu kana miaka 18 kamezeeka. Kwa sababu kalikabidhi moyo kwa mtu. Utakufa mwanangu.
Pasa. Moyo.
Kadada tu kanatembea kamechoka kila mahali. Kana ya baba sijijui kabisa. Yaani sijui, nasikia maumivu ya moyo. Umemkabidhi mtu. Mtu hawezi kukaa na moyo wako. Na hasa ukute ni kijana. Ni kijana lenyewe alimjui Mungu. Linaugeuza geuza, tunaona unapika chapati, kesho linaugeuza andazi. Yaani lipo tu. Lipo. Unaniombea baba, mkumbuke wewe dada yangu unapoteza muda bure. Endelea mbele, kuna mtu atakupenda. Anayekupenda utaona asubuhi kuna SMS anakusalimia. Hapa sasa ndo naanza kupata washirika nilionao. Unaelewa? Mimi wanapima washirika wanaonipenda kwa SMS, kwa salamu. Halo, baba upo? Au jambo? Sijambo. Kuna mwingine yuko busy unasikia shalom shalom. Afadhali huyu kuliko wa kimya Jumatatu mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili nyingine, mwezi mpaka mwezi. Huyu sio mshirika, mshirikina. Huyu anakuroga. Unakuwa na washirika wa hivi. Mimi hapa nataka wanafunzi. Sema hivi, kuna tofauti ya wanafunzi na washirika. Mwanafunzi atatafuta baba yake ameamkaje. Hivi nyewe mnajua mimi nakuja tu ibada. Mnajua tu nipo yani, si hivyo? Jumapili tutamkuta tu. Mkiamka nimekufa. Mtakuja kuhubiriwa na nani nyewe watu? Habari mtazipata saa ngapi? So mtazame jirani yako. Hana hata jina la mchungaji. Hajawahi kusave hata hiyo namba. Na mwingine alisave siku moja nikamkemea uchelewaji, akafuta. Hapo hapo akadelete. Wewe unipendi tu, mimi wanaonipenda hata nikukemee hamna shida. Anasema mzee kaongea basi ameisha. Tutakutana huko mbele ya safari. Na kuna siku sasa unajipendekeza na kazawadi pale. Na Biblia inasema zawadi ya mtu humpatia kibali. Na nafasi. Unakuja kwa furaha. Utakuta nimenuna na kukumbusha mambo yako uliyoyafanya. Yafute kwa zawadi. Soma bana, soma chap chap.
Na kwa roho yako yote
Na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote.
Umemaliza?
Ndio.
Hiyo ni 15.
6 6 4 mpaka 5.
6 4 mpaka 5.
Ndio.
Kumbukumbu tunayosoma 13.
Ndio.
Anasema, mche Bwana Mungu wako,
Mche Bwana Mungu wako ndiye utakayemtumikia.
ndiye utakayemtumikia.
Hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 13. Mche Bwana Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lako.
Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake.
Sikiliza bana, dunia tulionayo leo kiuhalisia, Mungu kama ni kumjua, tunamjua kwa asilimia ndogo. Na ndio maana hata utajiri tunaoupata sio wa Mungu. Wengi wanakwenda kwa waganga wa jadi kule, wanatoa watoto wao kafara, wanafanya hiki na hiki ili awe tajiri. Kwa sababu nini? Hamjui Mungu kama anatajirisha. Na mwingine anasema nimekwenda sana kanisani, nimetoa sadaka, sasa sioni mabadiliko. Uone mabadiliko kwa sababu wewe ulikuwa unataka vitu, na Mungu ukitaka vitu anakaa kimya. Mungu anataka umjue. Ndio maana akasema usisumbukie maisha, ule nini unywe nini, tafuta ufalme. Tulisoma hapa kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 25 nadhani.
Soma kwa msaada wa Mtakatifu.
Acha tu wanajua. Walishatungaga mpaka nyimbo usisumbukie maisha walipotoka. Sema amen. Tafuta kumjua Mungu, sio kujua mali. Tafuta kumjua Mungu. Ukishamjua mengine yote unazidishiwa. Mpe tano jirani, mwambie yapo tu unayoyataka yapo.
Yapo tu unayoyataka yapo.
Haya, jambo la pili utakaloligundua ukiwa unataka kumjua Mungu, utakuja kugundua Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:7 mpaka 8. Mungu ni upendo. Soma chap.
Baba,
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:7 mpaka 8.
soma kwa msaada wa Mtakatifu. Wapenzi na mpendane.
Wapenzi na ndo hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:7 mpaka 8.
4.
Wapenzi mpendane, kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu, na kila pendaye.
Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
Usidai pendo, usidai pendo kama hujapendwa, hujapenda.
Sawa.
Kwa sababu wako watu wanasubiri kupendwa. Yaani kanisani hapo mkikaa tu unasikia kanisa limepungua upendo. Wewe unapenda wangapi? Wewe unataka upendwe, umependa wangapi? Na ukipenda watu utakuja kugundua hakuna anayekuchukia. Wewe tulifundishwa hapa, unakuwa una gesi gesi. Sio gesi ya tumboni, kugesi. Unahisi, unajihisi kutokupendwa kwa sababu wewe mwenyewe umejaa chuki. Umejaa chuki, ni moyo limeharibika. Upo tu. Sisi tukupende kwa sababu hii, kwa sababu mtu anayavuna aliyoyapanda. Wewe umepanda nini? Ukiona tu ibada imeisha, watu wanaenda nyumbani kwao, kila mtu kabeba ukwako. Ah, kanisa siku hizi hawasalimiani. Kila mtu yuko busy. Hawajaniona, hawajakuona. Wewe umeona wangapi? Wewe na protocol wakati mwingine zinatusumbua kwa sababu mtu hajakunyoshea mkono hivi na wewe huwezi ukaupeleka. Ndio maana ya serikali wanajua hivi. Kiongozi hajanyosha mkono hivi huwezi ukapeleka mkono wako pale. Sasa wewe mtu anakuangalia hivi na wewe umeweka mikono hivi. Nani aanze? Si uanze wewe. Wewe unasubiri nini? Anza wewe. Kama wewe una upendo, si uanze wewe. Wewe unalaumu wengine kwa sababu wewe mwenyewe una chuki. Tazama jirani uliyekaa. Wewe uone jamaa yako unavyo anakuona unahangaika, kalamu yako imegoma, hana muda na wewe. Na umekaa naye. Unajua umekaa na mtu wa ajabu. Hapo hapo. Huna karatasi, hajali. Huna Biblia, hajali. Yuko tu anakuangalia. Alafu yuko busy anaandika tu. Mimi hata sijasema point ya kuandika, yeye anaandika tu. Anaandika, utafikiria ni hakimu yuko mahakamani, anaandika tu. Unaandika nini? Angalia jirani yako, kaangalia. Aha, mtazame jirani yako uliyekaa naye. Utakuja kugundua umekaa na mtu mzuri sana, amebarikiwa sana. Sasa usipoteze muda. Mkiwa hapa mbele, namba yako ya simu ni ngapi? Wewe huwezi jua. Unaweza ukapata ajira.
Nini? Wa kiroho ana upendo. Nimejaa roho, nimejaa. Yupi? Unaweza ukajaa roho chafu. Na mtu asiyempenda. Na Biblia inasema wazi hapa. Inasema nini?
Sema hivi, apendaye amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu,
Apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua.
naye anamjua Mungu.
Mtu anayemjua Mungu anampenda mwingine bila sababu. Haya sasa, umenielewa mpaka hapo? Wala hapo uhitaji kuomba Mungu kujua unaye unamjua ama kutokumpenda tu jirani yako, umjui Mungu.